Lakini uzuri wewe upo. Amen. Wale ambao tunakutana nao mara ya kwanza, naitwa Mchungaji Francis Lukale na Yesu Kristo ameniokoa, na nahudumu na ushirika huu wa Maranatha katika kanisa la Gatina. Hapo ndipo nimewekwa na ninamshukuru Bwana. Niko na familia, tuliachana asubuhi wakienda church, nami nikasema nikuje pande hii. Kwa hivyo nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya praise team, kwa kazi nzuri wamefanya, wametuongoza na kutuleta katika uwepo wa Bwana. Amen. Pili, nishukuru Bishop Ominde kwa kazi nzuri pamoja na uongozi wa hii church. Si hii kazi inapendeza? Patie Bishop makofi. This is beautiful. This is smart. Hii inapendeza. Hata mimi nikiwa mkubwa natamani nitengeneze kazi kama hii, na itakuwa kwa utukufu wa jina la Bwana. Amen. Amen. Nimeletwa hapa kwa Jumapili mbili. So kama nitakuwa mzigo kwako ama kikwazo, ni Jumapili mbili peke yake. And then Bishop atarudi, Lumati atarudi na tutaendelea kawaida. Na hata nitakapokuwa mzuri kwako, ni Jumapili ngapi? Sitapitisha hapo. So niruhusu nililete neno la Mungu, alafu mambo mengine yatafuata. This is just an exchange program. Sijatumwa hapa kuchunguza chochote na sijatumwa hapa kuboresha chochote. Nimetumwa tu nipunge hewa, just to change the atmosphere, then narudi kwangu. Sawa sawa. So usinione tena ukafikiria sasa mimi ndio nimekuja kusuluhisha matatizo ya hapa. Hata tatizo moja sitadhubutu kuliguza. Mimi nitakuhubiria na nikuombee, na kama una maji ninywe na nishukuru Bwana. Sio, inaeleweka? So kabla sijahubiri, napenda kuongelesha watu kitu fani. Unajua maisha saa hii yamekuwa saa zingine ngumu mpaka watu wanakaa na stone face. Lakini tukija katika nyumba ya Mungu tunaweza kurelax. Are you ready for my funny story? Kuna wasichana watatu walikuwa wanaenda mahali, na njia waliokuwa wanapitia ilikuwa inawapeleka mbali ndio wafike kule wanaenda. So wakahisi ya kwamba kuna njia inapita makaburini. So unajua kuna njia zinapita makaburini. Yes, unajua kuna njia zinapita makaburini. So wakahisi hii njia inayopita makaburini ni shortcut. So badala ya kuzunguka hivi ndio tuende ng'ambo ile, tunaweza tu kukatia hapa katika makaburini. So walipofika katikati ya makaburi, uoga ukawaingia. Sio ni ukweli? Uoga ukawaingia. Ai. So bahati nzuri wakaona mwanaume anatoka nyuma, wakasema wacha tupunguze mwendo, huyu aandamane nasi at least tupite makaburini. So wakapunguza mwendo, huyo mwanaume akawafikia. So wakamwambia ya kuwa tulikuwa tunaogopa kupita peke yetu makaburini. Na huyu mwanaume akawaambia, hata mimi nilipokuwa ningali hai. Wewe unafikiria waliendelea na hiyo safari? Alienda kushoto, alienda kulia, alienda mbele na wakajipa. Nilitaka tu hicho kicheko. That is all I was looking for. Now, allow me to bring the word. Nitaongea kwa Kiswahili na nikichanganya Kiingereza kidogo, hamna tatizo. Nataka kuzungumza nasi kwa dakika chache ambazo Roho Mtakatifu atatusaidia Kwa ujumbe ambao unaitwa kufanywa mwana kwa nyumba ya Mungu. Kufanywa mwana kwa nyumba ya Mungu. Kiingereza inaitwa adoption in God's family. Adoption in God's family. Kufanywa
mwana
katika nyumba ya
Mungu.
Nimeweka hii ya Kiswahili mbali, lakini nitaichukua tu sababu hii maneno ni mzuri. Hey, na ziko hapa kubwa, lakini wewe hapana jali, tutafanya hii maneno. Nataka nisome kitabu cha Warumi. Warumi mlango ni wa 8. Romans chapter number 8. I want us to look at verse number 13 down to verse number 16. Romans chapter number 8, verse number 13. I want us to go up to verse number 17, if you don't mind. Yes, 17. Wow, wacha nisome kwa hii alafu tutasoma hiyo. For if ye live after the flesh,
you shall die. But if through the Spirit do mortify the deeds of the body, you shall live. For as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. For ye have not received the spirit of bondage again to fear, but you have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father. The Spirit himself makes witness with our spirit that we are the children of God. And if children, then heirs, heirs of God, and joint heirs with Christ, if be that we suffer with him, that we may be also glorified together. Bwana alibariki somo. Nipe ya Kiswahili mstari wa 13 ndio nione vile tunaangalia hii maneno. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiyaua matendo ya mwili kwa roho, mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamukupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Ay, that is very beautiful. Kwa kuwa hamukupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Mstari wa 16, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Roho wa Mungu, tunakupenda, maana ni wewe uliyeliandika hili neno. Nami nasimama kama mjoli wako kulileta katika mioyo na maisha ya wanao. Maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, bali jibu la ulimi linatokana na Bwana. Naamini ya kwamba mchana wa leo neno litafanyika mwili, hata wakati linapofundishwa na kuhubiriwa, lilete jibu katika swali la mtu na lilete suluhisho katika tatizo la mtu, likafute machozi na likapeane mwelekeo, Hayo ndiyo maombi yetu, maana Roho tunakupenda, maana unatusaidia kufahamu. Kwa jina la Yesu Kristo twaomba tukishukuru, na mtu aseme amen.
Twende kazi. Kitabu cha Warumi ni waraka ambao Mtume Paulo anaandika kwa ajili ya kanisa lililoko Roma. Paulo hajafika Roma, lakini ana shauku, ana tamanio ya kwamba siku moja
akanyage Roma akileta habari njema. Roma ndio ilikuwa kama New York City ya wakati huu. Roma ndio ilikuwa inatawala ulimwengu wa wakati ule, na akahisi ya kwamba kama capital city ya ulimwengu mzima inaweza pokea Injili, basi ulimwengu wote utapokea Injili. Na anaandika akasema, sionei haya Injili ya Yesu Kristo, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia, maana haki ya Mungu imedhihirika ndani yake. Sikuji na upanga, sikuji na mkuki, sikuji na majeshi wala silaha, bali naja na habari njema ya Yesu Kristo, na sione haya. Kuna mambo naweza kuyaonea haya, lakini naja katika unyenyekevu na udhaifu kusema niko na habari njema kuhusu Yesu Kristo.
And then akatoa taarifa kuhusu hali ya mwanadamu. Akaongea kuhusu mwanadamu ni mwenye dhambi, wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, na tunahesabiwa haki bure kwa imani ndani ya Kristo
Yesu. Halafu anapofika mstari mlango wa 8, ndio niende haraka, anaongea kuhusu
maisha mapya
katika nguvu za Roho Mtakatifu. New life in the power of the Holy Spirit. Sikia kanisa,
hawezi kuishi maisha ya wokovu pasipo nguvu za Roho Mtakatifu. Haya maisha huwezi kwa ujanja wako, na huwezi kwa ujuzi wako, na huwezi kwa jitihada zako, mpaka unapojazwa na nguvu. Yesu akaambia wanafunzi, endeni Yerusalemu mukapokee ahadi ya Baba. Huyo ndiye anayetusaidia tuishi kama vile Mungu atakavyo. Maana kadiri
wanavyoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa
Mungu. Hapo tuko sawa? Kuokoka ni jambo moja, lakini linamaanisha mambo mengi. Niruhusu tu nifundishe polepole, tutaenda mbele mbio tukiendelea. Kuokoka ni jambo ndogo, lakini linamaanisha mambo mengi
hapo ndani ya kuokoka.
Kuokoka kunamaanisha nimezaliwa mara ya pili. Nimezaliwa kwa Roho, nimezaliwa kwa Roho na kwa maji. Kuokoka inamaanisha nimesulubiwa na Kristo na sasa mimi ni hai. Sasa sio mimi niishie, bali ni Kristo anayeishi ndani mwangu. Hiyo ndio kuokoka. To be born again. Sio kupigwa brush, sio kupigwa randa, sio kupigwa kiraka, sio kufanyiwa repair. Ni kuzaliwa
tena. Unaanza upya tena.
Vijana wanaita unarudi kwa factory settings.
Vile mwenye muumbaji alivyokusudia
hicho kifaa
kiwe.
Tu. Kuokoka inamaanisha kuhesabiwa haki, kuondolewa makosa, kuondolewa hatia, ya kwamba katika rekodi za Mungu
unaposema namkubali Yesu, makosa na hatia zako zote zinaondolewa
na haki ya Mungu
inavikwa juu yake. Kuokoka. Are you there? Are you there?
Kuokoka kuna maanisha kutakaswa,
kusafishwa,
kutakaswa,
to be sanctified.
Bishop leo ametuletea mwalimu. Yes. Kwa siku mbili nitakufundisha neno la Mungu. Mungu alichukua siku moja kuokoa Israeli kutoka Misri. Lakini Mungu alichukua miaka 40 kutoa Misri
ndani ya Waisraeli. Sijui kama unaelewa hivyo.
It took one day for God to deliver Israel from Egypt.
But it took God 40 years to take Egypt out of Israel. Acha nirudi mahali utaelewa.
Naweza kukuokoa kutoka kwa maji yanayozama. Labda umeanguka kwa swimming
pool, labda umeanguka ndani ya maji mtoni.
Nilipokuokoa kutoka kwa yale maji, nikakunusurisha, nikakuweka mahali pa salama. Sasa nahitaji kutoa hayo maji kutoka ndani mwako. Hiyo ndio inaitwa utakaso. Bwana asifiwe. Wote tukizaliwa mara ya pili tunafanana, tukihesabiwa haki tunafanana, lakini utakaso uko na viwango. Kuna waliotakaswa kuliko wengine. Watoto watu wa Mungu wananiangalia ni kama nimewaletea Biblia mpya. Unajua kuna watu wakienda kuoga, kuna wanaotoka wakiwa wasafi kwa bafu na kuna wengine wanatoka kwa bafu, lakini ukiangalia masikio bado kuna povu.
No, nasema tu, sijui kama umeshuhudia hivyo.
Umewahi shuhudia mtoto, sana sana watoto, ameenda kujiosha na anaporudi hata hapa maji haikupita. Sijui kama umewahi kuona mambo kama hayo. Unamuuliza umeoga,
anasema nimeoga mami, lakini ukiangalia pande hii
hata maji haikuguza. Sasa utakaso uko na viwango. Si mmesikia bahasha ilianguka, haikupotea.
Na iliangukia wapi? Mpaka leo, mpaka saa hii.
So ninaongea uongo? Kuna viwango vya utakaso. Kuna vile viwango ambavyo utaona hiyo bahasha na ungoji Jumapili ijayo.
Immediately
unajua hii bahasha si kutoka nayo nyumbani. Kwa hivyo kama ilipotelea hapa ni ya sasa. Unaanza kunishika? Kuna watu wako na shida hata tu hapa katikati. Bahati mbaya simu ikaanguka ya mtu, kuipata ni shi. Kwa hivyo tunasema utakaso uko na, kuna waliotakaswa kuliko
wengine. Hiyo hatusiendelee kupita hapo.
Alafu sasa hii yenye tunaongelea leo inaitwa kufanywa wana katika nyumba ya Mungu. Now, hebu nikupatie tafsiri ya kisheria, alafu nikupatie tafsiri ya kibible
and then tuendelee mbele. Uko tayari?
Now, kikawaida tunaweza kuwa na familia hazikujaliwa kupata watoto. You know that? Familia haikujaliwa kupata watoto. Na wanakusudia kama mume na mke kuenda kupanga watoto. Hatusemi kununua, usitumie hilo jina kununua watoto. Hakuna mtoto ananunuliwa.
Hakuna slave trade hapa.
Unapanga watoto.
Unaenda Bernardo, inaitwa Bernardos. Unaenda children's home na una adopt mtoto wa kike ama wa kiume. Huyo mtoto anaitwa adopted child. So illegally, adoption is taking another's child and bringing up as your own. Kupanga mtoto ni kuchukua mtoto asiye wako na unamkuza kama mtoto wako ama watoto wako. Unaweza kuwa hata uko na watoto kama mimi, lakini pia unajihisi ya kwamba I want to have some adopted children. Kando na wale niliozaa na Jane, mke wangu anaitwa Jane, nataka pia niongeze wengine ambao ninawaadopt, ninawakuza kama watoto wangu. Na unapitia taratibu ya kisheria. It's a legal process. Hiyo iko sawa? Kufikia hapo tumeelewana? Na kupeleka mahali. Na wacha turudi katika maandiko. Katika maandiko, adoption inamaanisha placing as an adult son
in a family.
Kibibilia ni kumchukua mtu, kumfanya mtu mzima katika familia. Placing as an adult son
in a family.
Unapochukuliwa, uliposema ndio kwa Yesu, ulipomkubali Kristo,
ulipookoka, hiyo siku tu yenye ulisema naacha dhambi, naacha shetani, leo hii namkubali Yesu, nafanyika kiumbe kipya. Ulipoongozwa kwa ombi la toba, immediately ulipewa nafasi
ya kuwa mwana, an adult son
in the family of God. Niliokoka mara hiyo na nikapatiwa nafasi ya kuwa mtu
mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu nikupe mifano ndio uelewe mahali tulipo. Nakupa mifano miwili katika Bible and then tuendelee. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa 48, Genesis chapter number 48, ukiangalia verse number 4 and 5, kama unaweza nipatia Genesis chapter number 48 verse 4 and 5, inaongea kuhusu mzee Yakobo akiwa Misri,
ameenda kukaa na mwanawe Yusufu. Hivi ndivyo Bible inavyosema. Hebu nipatie mstari wa 3, tuanzie juu kidogo brother.
Yakobo akamwambia Yusufu, Mungu Mwenyezi alinitokea huko Luzu katika nchi ya Kanaani akanibariki. Tuendelee.
Akaniambia, mimi hapa nitakuongezea uzao wako na kukuzidisha, nami nitakufanya uwe kundi la mataifa, kisha nitawapa wazao wako nchi hii baada yako iwe miliki yako. Mstari wa 5, basi sasa wanao wawili uliozaliwa katika nchi ya Misri kabla sijaja kwako Misri, mimi ni watoto wangu, yaani Efraim na Manase watakuwa wangu kama Ruben na Simeon. Funika hilo andiko brother, my son.
Yakobo akiwa Misri alikuwa mgonjwa
na akaja kutembelewa katika nyumba yake na mwanawe anayeitwa Yusufu. Na Yusufu alipokuja, alikuja na watoto wake wawili waliozaliwa Yusufu akiwa Misri. Hao watoto ni Manase kijana mkubwa na Efraim kijana mdogo. Walipofika mbele za Yakobo akasema, hawa watoto wako wawili Manase na Ephraim
ninawachukua, ninawapokea, ninawatangaza ya kwamba tangu leo
ni watoto wangu. Kama vile Ruben na Simeon ni watoto wangu, pia Ephraim na Manase ni watoto wangu. Kwa hivyo akaadopt watoto wa Joseph.
Yakobo Umenipata? Mzee Simon Lumumba ni rafiki yangu pamoja na mke wake, na ninajua hata baba yao anaitwa Joseph Luseka, na najua ndugu zake na hata baadhi ya dada zake nawajua. Sasa katika watoto wa Luseka, Joseph Luseka, kuna Simon Lumumba, kuna Thomas Luyundi, kuna Cleophas Lusega, hao ndio ninawajua, na kuna wengine wameaga. Sasa katika familia ya huyo mzee, anapochukua jukumu la kusema katikati ya hawa watoto wangu ambao nimetaja, ninachukua Elvis
na Sheldon, pia ninawachukua kuwa watoto
wangu. Sio ni kama kutushort change? Yes, sio ni kama kutushort change. Maana kama Lumumba atapata share moja, then kwa sababu ya Elvis na Sheldon kuchukuliwa on board, then Lumumba ameenda na shares tatu. Are you there? Sikia kanisa la Bwana, katika nyumba ya Mungu hakuna wajukuu na vitukuu, sote tu wana wa Mungu. I said in the house of God, we don't have grandsons and great grandchildren. In the house of God, we only have sons and daughters. Kuna kitu cha wajukuu hapa. Ati kwa sababu Bishop Ominde ni mwana wa Mungu, alafu sasa wewe ni mjukuu. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Baba anasema kama vile ninavyomridhisha Yusufu ndivyo ninavyomridhisha Ephraim na Manase. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo Ephraim na Manase wakahesabiwa kati ya wana wa Yakobo na wakabarikiwa direct na Yakobo na wakapata urithi kama Ruben, wakapata
urithi kama Simeon, wakapata urithi kama Juda, na wakapata urithi kama wale watoto wengine wote katika familia ya Jacob. Mtu aseme amen.
Hiyo ni mfano wa kwanza. Nakupa mfano wa pili. We are talking about adoption in God's
family. Adoption in God's family. Amen.
Mfano wa pili, mnajua story ya Musa. You know the story of Moses? Musa alizaliwa katika Exodus chapter number 2. Na Musa akizaliwa, alizaliwa na mwanamke Mhebrania
na mwanaume Mhebrania, na alizaliwa wakati ambapo wana wa kiume wa Ebrania walikuwa hawastahili waishi. Akizaliwa mwanaume Mwebrania, amri ilitoka kwa Kaisari, kwa Farao, wauawe.
Na mama akazaa. Mtoto wa Mungu, nisikie kanisa, sikupanga hii lakini lazima nikueleze. Mungu hatembei wakati mzuri, Mungu hutembea wakati mbaya. God has never moved in good times. God moves in bad times. Ukitaka kuona mkono wa Mungu, ukitaka kuona maajabu ya Mungu, ukitaka kuona kibali cha Jehova, ni wakati maisha yako yako hatarini. Wakati wa njaa ndio Mungu analisha watu wake. Wakati wa hatari ndio Mungu anaokoa
na kukomboa watu wake.
So huyu mama akazaa mtoto na akamficha. You know the story. Lakini aliposhindwa kumficha, akatengeneza kisafina, akamweka juu ya mto na akapatia binti yake aweze kumchunga, kuangalia kile kisafina kisipeleke na
upepo. Na wakati ambapo binti Farao alipokuja kuoga, Akasikia mtoto analia ndani ya safina, na akatuma mmoja wa wafanyikazi kwenda kumwokota, na walipomleta wakapata ni mtoto Mwebrania. Na binti ya Farao akatamani apate mlezi kwa huyu mtoto. I'm telling the story of Exodus chapter 2.
Na akalelewa, akaletewa mama mzazi na akamwambia, nataka unilelee huyu mtoto. Mama analea mtoto wake, lakini analipwa na serikali. Wamama, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, jina libarikiwe. Nyinyi mnajua vile mamaids wanatesa watoto? Mnajua vile mamaids, nafikiria leo hawako kwa ibada. Wamaids wanatesa watoto. Wengine wanawachuna, wengine hawapatii chakula cha kutosha, wengine wanaacha wakae wamejiendea, wamejikocholea kwa muda na wanaachwa. Hamjawahi kuona CCTV zikionyesha hivi? Lakini imagine hapa kuna mama analipwa na serikali kutunza mtoto wake mwenyewe. Na mama akafanya hiyo kazi. Imagine malezi ambayo Musa aliyapata. Maana waliishi kitongoji cha Goshen.
Goshen ilikuwa kama Kibra, Goshen ilikuwa kama Mathare Valley, Goshen ilikuwa kama Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben, Goshen ilikuwa kama Kawangware, vitongoji.
Na Musa akawa an adopted son of Pharaoh's daughter. Is that clear? Musa akaitwa mwana wa binti Farao. Haya, nipatie sasa Exodus chapter 7 verse 22.
Sasa somo linaingia. Sasa unaelewa maana adoption.
Nipatie sasa
Exodus, I mean Acts chapter 7 and verse number 22. Very quickly, we go there.
Thank you brother. Eric ndio jina nilikuwa natafuta. Acts chapter 7 verse 22. Umeipata? Hebu tusome. Hebu tusome pamoja. Tuanze upya.
Rudia kwa nguvu hiyo mstari peke yake.
Yaani kwa kulelewa kwa nyumba ya Farao alifurahia utajiri wote wa Misri. Vyakula vizuri alikula, vinywaji vizuri alipewa, malazi mazuri, mavazi mazuri, mazingara mazuri,
furaha yote ambayo ulitamania mtoto atendewe. Moses
was exposed to that kind of life,
soft life.
Soft, yani maisha nyororo. Kama kuna vitu vya kuchezea vizuri
alipewa. Lakini hapa Bible inasema Musa akafundishwa. Kama kuna shule bora,
najua kuna shule bora, kuna shule hapa Nairobi na kuna shule bora.
Mnajua hivyo? Sio bora shule, nasema shule bora. Kuna bora shule, lakini kuna shule
tunaongea kitu kama Rusinga,
tunaongea kitu kama Braeburn, tunaongea kitu kama Braeside, tunaongea kama St. Mary's.
Wachana na hii yetu, wachana na hii yetu.
Hii yetu bwana, wachana naye.
Hii hata haina swinging ya watoto wa kindergarten, wachana na hii. Nasema shule
Are you there?
ambapo mwalimu haruhusiwi hata kuangalia mtoto na jicho mbaya. Wewe umewahi kuona shule kama hiyo? Yaani mtoto akirudi nyumbani mhubiri na aambie mzazi ya kwamba huyo teacher Mark
ananipa stress.
Huyo mwalimu the following morning anakanyaga kubwa kubwa. Hizo ndio shule ninamaanisha. Ndugu, ukichelewa kumpokea Kwa gate na uchelewe kumdrop, unafutwa immediately, kwa sababu Musa amelalamika, driver hatuendeshi poa. Amelalamika, nilipoenda kwa dining hall mpishi aliniangalia na jicho mbaya. That was the life of Moses. And the Bible says Musa akafundishwa
hekima yote. And let me help you.
By this time, Egypt was a superpower. Egypt ruled the world for 4,000 uninterrupted years. Uelewi kile nasema? Nasema huu wakati tunaongelea habari ya story ya Musa, tunasema ya kwamba
taifa lililokuwa linatawala ulimwengu mzima ni Misri. Misri was a superpower.
Hekima tunayoongea na maarifa, hawa ndio watu walijua mbinu za ukulima. Waliweza kuhifadhi vyakula kwa miaka na wakalisha mataifa. Hawa ndio watu walijua kutengeneza zana za vita. Hawa ndio watu walijua ujuzi wa kujenga magorofa, best engineers. Hawa ndio watu walijua maarifa ya medical science, udaktari
wa kisayansi wa kutumia madawa. Waliweza
kuhifadhi miili iliyokufa
na inawekwa kwa maelfu ya miaka mpaka saa hii. Asante brother. Are you there?
The best university ilikuwa Misri. Na kwa sababu ya kulelewa katika nyumba ya Misri, akafundishwa hekima
yote ya Wamisri, maarifa yote ya Wamisri, akawa hodari kwa maneno na matendo. This man was mighty in word or in deed. Hallelujah. Hallelujah.
Na usisahau ni mtoto wa Mwebrania kwa kuzaliwa, lakini ni mtoto wa binti Farao kwa kulelewa. Hujapata hiyo? Kwa kuzaliwa mimi ni Mwebrania, lakini kwa kulelewa mimi nina akili, nina maarifa ya Misri. I operate as an... Lakini damu inayotembea ndani ya mishipa yake ni damu ya Mwebrania. Na usikia hii wapendwa, umewahi kujua ya kwamba kuna wamama, mamama mnisamee, anaweza olewa na mtoto asiye wa hilo boma. You know that? Mama akiolewa na mtoto wasio hilo boma, huwa anaweka ndani yake maarifa na akili, anamnongenezea akimlea. Jua ya kwamba hapa si kwenu, wewe ulizaliwa ng'ambo ile, lakini nimeolewa na wewe hapa. Kwa hivyo ukiona hautendewi haki, wengine wakipewa zawadi, wengine wakitelekezwa na wewe unachujwa, jua ya kwamba hapa sio kwenu. And let me help you. Hiyo kitu inaingianga mtoto ndani ya ubongo na inabaki pale. Mtoto huyu akijaribu tu kuenda kivingine na mama ashout tu mara moja,
Mike,
na mtoto anainua aerial mara moja kujua hapa sio. Huyu mtoto akienda darasani, huyu mtoto akikaa darasani anasoma kwa bidii, maana anajua hapa sio kwetu. Huyu mtoto akifanyiwa dhuluma anajua kuvumilia, kwa sababu mama aliniambia hapa sio kwetu. Na ndiposa anakuwa na maarifa na hekima na baraka hata kuliko watoto waliozaliwa pale. Uliwahi kujua hiyo? Uliwahi kujua hiyo? Alitoa wapi?
Mama, wacha kucheza na wamama. Wacha kucheza na wamama. Mama aliambia Musa, kaa kwa hii boma, kwa hii nyumba, kwa hii mazingira, lakini jua na kuelewa hapa sio kwe. Na alipoacha mtoto kwa mikono ya binti Farao akienda, aliacha akijua nimedunga yeye sindani, hata akiwa miaka 100 hutatoa. Na mama yeye akaachana na kazi, akapewa mshahara na mama akaenda, lakini akijua nyuma nimedunga sindani, nimeweka dawa, na hiyo dawa itaishi. Dosi ya kweli. Bwana asifiwe. And that is why alipofika wa umri, alipofika wa akasema najua mama yangu na najua baba yangu na najua watu wa kwetu.
Hata kama kuna utajiri, hata kama kuna mavazi, hata kama kuna vyakula, hata kama kuna starehe, lakini hapa sio
naenda. Ambia mwenzako jua kwenu. Are you getting that? Na hebu nikusaidie mtoto wa Mungu. Tunafanywa wana katika nyumba ya Mungu ili tufurahie utajiri wa Mungu. Hatuingii familia ya Mungu kwa kufanywa wana. We don't get into God's family through adoption. We get through God's family through new birth. Siende ukasema pastor alituletea, bishop alituletea mhubiri mwingine akatuchanganya. Tunaingia kwa nyumba ya Mungu sio kwa kufanywa wana, bali kwa kuzaliwa mara ya pili.
Yesu akamwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi akaurithi ufalme wa mbinguni. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi akaingia kwa ufalme wa mbinguni. Na ninanenea mtu mchana wa leo, labda ulijiunga na kanisa lakini haujazaliwa mara ya pili, na Roho wa Bwana hajashuhudia na roho wako ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ninakupa nafasi baada ya mahubiri
nikusaidie umpokee Kristo na uzaliwe katika familia ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya, tuwe wana wa Mungu. Haleluya, tuwe wana wa Mungu. Tumesafishwa na damu ya Yesu. Tuwe wana wa Mungu. Tumeokoka, tuwe wana wa Mungu. Kwa maisha tuwe wana wa Mungu. Tumesafishwa na damu ya Yesu. Tuwe wana wa Mungu. Na sikia mtoto wa Mungu. Nimesema unapofanywa mwana unapewa hadhi ya kuwa mtu
mzima. Hiyo nao uielewe.
Ukiokoka tu
pap, unapomkiri tu Yesu na anapokufanya mwana katika familia yake, immediately unapewa hadhi, status za kuwa mtu mzima. Kuwa mtu mzima inamaanisha una mamlaka na uwezo ya kutumikia jina la familia.
Hawa watoto hawawezi kupewa hadhi ya utu uzima wangali wadogo. Sawa? Unaweza kuwapa yogurt, unaweza kuwapa juice, unaweza kuwapa peremende. Lakini hawa utapatia title deed. Eh? Hawa utapatia funguo za gari. Eh? Hawa utawapatia, kuna simu zingine wacha kaka kangu kanaka kama kabambe. Kuna simu zingine za ukweli. Unaweza kuwapatia hawa kwa sababu angali wadogo. Now, Wana immediately status zetu zinasongeshwa
na tunakuwa watu wazima. Nikupe mifano miwili ama mitatu.
Na usisahau tunapewa wana kwa hii familia ya Mungu tufurahie utajiri. Halo? Halo? Wangapi wanakumbuka Professor George Saitoti? Professor George Saitoti alikuwa na adopted son. You know that? Na wakati ambapo mzee alipoaga, kuna familia ambao walikuwa ndio wazazi wa huyo kijana from Nakuru, wakataka kumchukua. Sasa utaenda kuishi Nakuru na familia ya waliokuzaa ama utakaa kwa George Saitoti?
Nakuuliza tu, utakaa wapi?
Ha? Si utakaa kwa Saitoti? Mnajua ya kuwa huyu hustler ana mtoto ameadopt msichana, sijui anaitwa Cherotich ama somebody, ako naye na familia zingine. Are you there? So unapoletwa ndani ya hii nyumba, unaletwa kufurahia utajiri wa nyumba ambayo imekufanya kuwa mwana. Na ninaongea sasa kuhusu kupewa hadhi ya kuwa mtu
mzima.
Kanisa, mnakumbuka story ya huyu mwendazimu aliyekutana na Yesu? Alikuwa anaishi makaburini. You know the story? Huyu mwendazimu aliishi makaburini. Na Yesu akakemea yale mapepo na yakaingia ndani ya nguruwe, na nguruwe zikaangamia na mtu akawa mzima. You remember the story? It's Mark chapter 5.
Don't open there.
Huyu mwanaume alipokombolewa alitaka kumfuata Yesu. That is where I'm going. Alitaka kumfuata Yesu. Yesu akamkataza, akamwambia enda kwenu, kwa watu wa kwenu, ukawaambie ni mambo gani makubwa Mungu amekutendea. Na Bible inasema huyo mwendazimu akaenda kwa
vijiji 10 akihubiri Yesu. Mwendazimu akaenda kwa vijiji 10 akihubiri Yesu. Mwendazimu akaenda kwa vijiji 10 akihubiri Yesu.
Wewe umekaa miguuni pa Bishop Ominde miaka mingapi? Na umeleta wangapi kwa Kristo? Ama ni wewe badala ya kuleta, wewe ndio unatoa?
Hey, acha sasa tuangaliane macho kwa macho. Sasa nikuangalie kwa uso vizuri. Badala ya wewe ndio unaleta, wewe ndio wa kwa praise, wewe ndio kwa kikundi cha nyumbani, wewe ndio kwa kikundi cha wamama, wewe ndio kwa kikundi cha wandugu, wewe ndio kwa kikundi cha wanarika, wewe.
Bible inasema ukifanywa mwana haustahili kukaa miaka
ndio uweze kutumia jina la hiyo familia. Huyu alitoka tu mbele za Yesu na akaanza kushuhudia. Kijiji kimoja kikaokoka, kijiji cha pili kikaokoka, vijiji 10 akavileta kwa Kristo.
You don't have to be mature in salvation to bring others to Christ. As long
as you have the spirit of adoption, you have the maturity
to use the name of the family.
Somebody say amen. Somebody say amen. Nakupa mfano wa pili.
Mnakumbuka story ya Yesu na mwanamke Msamaria?
Mnakumbuka story ya Yesu na mwanamke Msamaria? John chapter 4, usifungue hiyo. John chapter 4, Yesu akakutana na mwanamke Msamaria katika kisima, akamwambia nipe maji ninywe. Na mama akasema, wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria, inawezekanaje kuniomba nipe maji? Na wakazungumza na wakazungumza, na mwisho wake mwanamke akaokoka. You know that? You know that?
Huyu mwanamke hakungoja aende new converts class, hakungoja alelewe katika darasa la waliookoka
juzi, hakungojea
Alitoka, in fact Bible inasema aliacha mtungi wake
pale kisimani, akakimbia kwenda mjini, na alikuwa na ujumbe mmoja: njooni muone mtu aliyeniambia mambo yote niliyotenda, yamkini ni Kristo. Njooni muone mtu aliyeniambia mambo yote niliyotenda, yamkini ni Kristo.
Na kwa ushuhuda wa huyu mwanamke, mji wote
wa Samaria uliokoka.
Aliwekewa mikono mara saa ngapi? Alipakwa mafuta saa ngapi? Alifanyiwa deliverance saa ngapi? Immediately
alipotoka kwa Yesu, next stop ilikuwa mkutano wa open air. Next stop ilikuwa crusade. Next stop ilikuwa ushuhuda.
Sikia chaji, aliitwa kwenda kuleta mume wake, lakini alileta wanaume wa wengine wote na wanawake wa wengine wote. Yaani nasema kama umepokea roho ya wana, imekupatia adult standing, adult
status za kuanza kutumia jina Na jina la familia
la familia. ni jina la Yesu.
Somebody say amen. Somebody say amen.
Ambia mwenzako jirani, umekaa hapa vya kutosha.
Angalia huyo mwingine, mwambie jirani, vya kutosha, ni wakati wa kuondoka.
umekaa hapa Hebu niwashangaze, mliwahi kujua kwamba wale wanaokoka hivi karibuni ndio wanakuwa wepesi kuleta watu wa Kristo kuliko sisi tuliokoka kitambo? Halo? Mkihubiria hawa wanaokoka leo na jana na juzi na kesho, wanakuwa wepesi kuwaleta wengine kwa Kristo. Maana sisi tunajivunia miaka, sisi tunajivunia ujuzi, sisi tunajivunia mambo mengi,
lakini huyu ni kama yule mwendawazimu analeta wengine kwa Kristo. Huyu ni kama mwanamke yule Msamaria, hakungoja kwenda Bible class, hakungoja kwenda Bible school, hakungoja kuwekewa anointing oil. Yeye alipokutana tu na Yesu, in fact alitoka kwa Yesu akienda crusade, alitoka kwa Yesu alienda kwa open air meeting kuambia wengine, njooni muone aliyeniambia yote niliyotenda, yamkini yeye ni Kristo.
Tuseme amen. Kama unabarikiwa sema mchungaji nabarikiwa. Sikia nayo hii. Maskini hawezi kuadopt mtoto. Sheria za Kenya haziruhusu. I'm telling you for sure. I'm telling you for sure. Kwa nini? Kwa sababu wakati unapofanya adoption, kuna social worker kutoka kwa serikali atakuja kwako kukuangalia, ajue unapata pesa ngapi, una mshahara wa pesa ngapi, una mapato kiasi gani, una rasilimali kiasi gani za kutunza huyu mtoto. Aone nyumba yenye unakaa, aone mahali mtoto ataishi, mtoto atalala,
aone mazingira ambayo huyo mtoto atalelewa.
Na pia uhakikisha ya kwamba kwa bahati mbaya wewe na mkeo mkiondoka,
huyu mtoto atabaki mikononi mwa.
Hayo mambo yote maskini haruhusiwi kuadopt. Ambia jirani, umaskini ni mbaya. Umaskini ni mbaya. Now sikia. Sikia sasa hii. Hii ndio imenileta Kawangware. Katika nyumba ya Mungu kuna utajiri.
Nasema katika nyumba ya Mungu ambayo wewe na mimi tumeletwa
na tukafanywa wana, sio nyumba maskini. Na nitakuthibitishia kwa maandiko. Mwana mpotevu akiwa katika nchi ya mbali
alijihubiria, akajizungumzia na hata akakiri ya kwamba katika nyumba ya baba yangu
kuna vyakula na vya kusaza.
In my Father's house there is enough and even to spare. Baba yangu ana mali nyingi, hushika hazina zote mkononi, fedha zote na mawe ya damani, ni vitu zote ulimwenguni. Ni mwana wa mfalme, mwana wa pamoja na Yesu ni mwana wa, sema ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana, sema ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana. Hii ni mzuri sana. Nasema nyumba iliyokupokea, nyumba ulimolelewa ndani yake, nyumba yake Mungu. Baba yangu ana mali nyingi
sana, hushika hazina zote mkononi, fedha na dhahabu na mawe yote ya damani ni mali zake. Mimi ni mwana wa mfalme, mimi ni mwana wa mfalme. Kama unanisikia, nisikie mchana huu, ndani ya nyumba ya Baba hatuongei tu utajiri wa pesa na wa dhahabu na wa fedha. Ninasema ndani ya nyumba ya Baba tuko na amani. Zaburi 23 mstari wa kwanza, Bible inasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Hatuongei tu kuhusu vyakula, lakini ni tajiri wa amani. Amani ya Mungu ipitayo fahamu zote za wanadamu itawahifadhi mioyo yenu katika Kristo Yesu. Sikia mtoto wa Bwana, ndani ya hii nyumba kuna utajiri wa rehema. God is rich in mercy. God is rich in grace. God is rich in love. God is rich in power. God is rich in forgiveness. God is exceedingly rich. Now to him that is able to do exceedingly
abundantly above all that we ask or imagine. Mtoto wa Mungu, nasema umepungukiwa na amani, ni tajiri wa amani, ni tajiri wa rehema, ni tajiri wa neema,
ni tajiri wa msamaha. Anasamehe dhambi zote na anaponya magonjwa yote. Akisamehe anasamehe dhambi zote, na akiponya anaponya magonjwa yote. Dunia na vyote vijazavyo ni mali yake Bwana. Ng'ombe 10,000 walio mlimani ni mali yake Bwana. Fedha na dhahabu ni mali yake Bwana.
Swali ni kuwa mbona ukaletwa kuwa mwana na aufurahii mali ya baba? That is the question. Bwana asifiwe. Swali ni kuwa mbona ukaletwa kwa nyumba ya mfalme na aufurahii mali ya mfalme? Do you know the reason? One, kuna kitu inaitwa ignorance. Sema ignorance. Sema kutokujua. Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Two, kwa nini uko kwa nyumba ya mfalme na ufurahii mali ya mfalme? Ni kwa sababu haujaitisha, haujaomba. Bible inasema mnaomba,
vita vyatoka wapi na mapigano yatoka wapi? Je, havitoki katika tamaa zilivyo ndani mwenu? Mnaomba na mpokei kwa sababu mnaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Nipatie James chapter number 4, ni quote vizuri kwa watu wa Mungu waelewe.
Hatupokei ni kwa sababu hatujaambia mwenzako hujaomba.
Angalia huyo mwingine mwambie
hujaomba. Yaani siongei yale maombi ya dakika 5 na ukasema hayo ndio maombi yatakuelekeza. Hiyo maombi ya dakika 5, hiyo ni ya kuombea chakula, hiyo ni ya kuombea sukuma wiki na mayai pandika. Hiyo maombi ya dakika 5 inasema nini? Hebu anzia juu, anzia juu. Vita vyatoka wapi? Yes. Haya, tusome pamoja, maana sitaki kuwasomea. Sema pastor alikuwa anatusomea. Twende pamoja. Aha.
Achia hapo, usiendelee mbele. Wala hamna mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu, kwa kuwa
Bible imedanganya. Bible imedanganya. Ukweli ni kwamba hujaomba. Hata mimi ninayekuhubiria sijaomba. Maana aliyeomba alijibiwa. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata,
bisheni nanyi.
Hii haikuwa katika mahubiri yangu, lakini wacha nikuletee kama bonus. Are you ready for this bonus? Are you ready for this bonus? Mnajua katika 2 Kings chapter number 4, usifungue, watajiandikia. Kuna story ambayo Elisha aliitwa kwenda kufufua mtoto wa mwanamke tajiri aliyekufa. You know the story? Eh? Na alipoenda akapatia mfanyikazi wake alikuwa anaitwa Gehazi fimbo yake. You know the story? Na akaenda na hiyo fimbo na akaweka juu ya yule kijana aliyekufa, lakini kijana hakuamka. Unashikanisha? Unashikanisha? Hiyo fimbo iliwahi kufanya miujiza. Nasema hiyo fimbo ya Elisha iliwahi fanya, ni kama fimbo ya Musa iliwahi fanya miujiza, lakini this time kifo cha kijana hakikuitikia fimbo ya Elisha. Elisha mwenyewe akashuka kwa nyumba huyo mama. Unajua kile alichofanya? Alijifungia ndani ya nyumba na kijana aliyekufa. Wakawa watu wangapi ndani ya hiyo nyumba? Mtu mmoja ni Elisha, mtu wa pili kijana aliyekufa, mtu wa tatu ni Mungu. Shida imewahi kukufikisha mahali pale? Nauliza, shida imewahi kukufikisha mahali unajifungia kwa room watu wangapi? Mimi, shida. Sema lazima kieleweke. Lazima kama ni mapato kidogo, lazima mipaka ifunuliwe. Kama ni magonjwa, lazima uponyaji upatikane. Kama ni milango iliyofunga, lazima ifunguliwe by fire, by force, by thunder. Hapa fimbo ya Elisha imekosa kufanya kazi. Sasa
fimbo iwekwe kando. We are locking ourselves in this room na kusema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la
Kazi Nairobi lazima ipatikane.
Nasema kazi Nairobi lazima ipatikane. Promotion mahali hapa lazima ipatikane. Watoto ndani ya hii nyumba lazima wazaliwe. Biashara mahali hapa lazima inawiri. Imani ndani yangu lazima iendelee katika jina la Yesu.
Bible inasema hampati kwa sababu
hamuombi, na mkiomba mnaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu
wenyewe. Nasema hivi church, hapa kuna amani ndani ya hii nyumba.
Ndani ya hii nyumba kuko na afya, ndani ya hii nyumba kuko na msamaha. Siongei kuhusu hili jengo,
naongea kuhusu nyumba ya Mungu ambayo mwana mpotevu alisema, katika nyumba ya baba yangu kuna vyakula na vya kubakisha.
Hatukuletwa katika nyumba maskini, tumeletwa katika nyumba ya utele na utajiri, utajiri wa amani, utajiri wa maisha
marefu, utajiri wa afya, utajiri wa rehema, utajiri wa neema.
Waimbaji, umejawa na neema na rehema tele, umejawa na rehema. Sio mnaimba hivyo? Zimejaa,
msamaha umejaa, ukombozi umejaa, uponyaji umejaa.
The problem is kuna mwana ndani ya ile nyumba hajui, na kuna mwana ndani ya ile nyumba ni mvivu wa kuitisha. Acha nimalize hii kitu, watoto wa Mungu. Brother Eric, nipatie mistari miwili nisomee hawa watu, alafu tuombe twende nyumbani. Nipatie Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 3. Pastor amekuja ametusomea Bible nzima. Alianza na mwanzo, ametusomea mpaka mwisho. Huyu naye wenye anahubirianga kweli wako na shida. Nipatie Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 3. Tusome pamoja. Anzia verse 2, sorry. Anzia verse 2.
Siri ya Mungu, yani Kristo. Malizia mstari wa 3.
Yani ndani ya Kristo hazina zote za hekima na maarifa zimefichika. In Christ Jesus all the treasures of
wisdom and knowledge.
Huwezi kuwa mtoto wa Mungu na ukawa mpumbavu. Nipatie wa Efeso 3:8. Isome hiyo alafu tumalize hii kitu. Wa Efeso 3:8 iko tu hapo. Ephesians chapter 3. Umeipata? Haya, tusome pamoja. Wa Efeso, Ephesians chapter 3 and verse number 8. Inasemaje? Haya, tusome.
Utajiri wa Kristo usio.
Hebu nikusaidie mtoto wa Mungu. Unajua itakuwa vibaya utakapofika mbinguni na kuambiwa kwa rasilimali zote ambazo Mungu alikukusudia ulitumia 0.00001%. Naambiwa unaangalia hii store, hii ilikuwa yako. Unaangalia hii ilikuwa yako. Ni kwa nini sikupokea? Ni kwa sababu haukuitisha. Haukuitisha. Hebu tuone faida za kuwa mwana. Hebu tuone faida za kuwa mwana. Faida ya kwanza ni faida gani za kuwa mwana katika nyumba ya Mungu? What are the benefit? Come back to mahali tulianzia, Romans chapter 8 verse 14. Turudi mahali tulipoanzia. Maana tukipewa roho ya kuwa wana kuna faida. Sipewi tu nafasi ya kuwa mwana katika familia ya Lukale na kukose kuwa na faida. Huwezi tu kuwa mwana katika
familia ya Luseka na ukose faida za mahali pale. Faida ya kwanza, verse 14, for those who are led by the Spirit of God are the children of God. Kadi, twende tu kwa Kiingereza, I don't mind. Faida ya kwanza ya kuwa mwana ni kuongozwa, ni kuelekezwa. Maisha yamejaa maamuzi, unakosa kujua niende kushoto ama niende kulia, lakini kuna sauti ya Roho wa Bwana anayeshuhudia ya kwamba hiyo ndiyo njia, kaiendee. Mara nyingi nimesikia Wakristo wanasema kitu kiliniambia, kitu kili,
sio kitu.
Kitu kilinikataza, kitu kilinisukuma, sio kitu, ni mtu.
Na huyo mtu anaitwa Roho Mtakatifu, anakuonya. Huyo ni Roho Mtakatifu, anakushawishi.
Ndiye aliyekuambia usijiunge na hiki chama, hiki kinafilisika. Na wakati ulipoweka pesa zako, kile chama kikazama. Hukumsikia Roho wa Bwana.
Are you there? So faida ya kwanza ni kuongozwa. Twende kwa faida ya pili, verse 15. Eric, twende mbio mbio. Haisina masaa. Verse 15 inasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao hiyo twalia Aba. Faida ya pili ya kuwa mwana ni kunena. Tunanena Aba. Mtoto anapozaliwa hazaliwi na kuanza kuongea mara hiyo, lakini nikakuambia ukifanywa mwana immediately unafanywa mtu mzima na unaanza kunena. Unanena nini? Unanena ukijua Baba, na tunanena kwa maombi na tunaitisha vitu na tunapokea, maana ni Roho anayelia ndani mwetu Baba. Faida ya tatu ni uhakikisho. Verse 16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Hebu nikuulize swali. Una uhakika gani kwamba umeokoka? What assurance do you have that you are saved? Kuna mtu aliniambia, mchungaji aliniambia nimeokoka, mimi naendanga kanisani, mimi ninafunga, mimi natoanga fungu la 10. You are wrong. Ni Roho wa Mungu anayeshuhudia ndani yetu ya kwamba sisi ni watoto. Kuna ushahidi kutoka ndani. Wacha nirekebishe kitu kidogo. Nimewahi kusikia watu wakisema siku ya mwisho ndio nitajua kama nitaingia ama sita. Hey, baba umechelewa. Kama unangojea siku ya mwisho ndio ujue kama utaingia ama hutaingia. Unataka nikusaidie? Tulipokuwa kwa masomo ya 844, 844. Wangapi walifanya 844? Wakati wa 844, mtoto wa class 8 term kama hii alijua kama nimepita ama nitaanguka. Kweli ama si kweli? Mtoto wa form 4 right now anajua kama atapita ama hata, lakini yule anayengojea ati mpaka siku ya mwisho ndio nitajua kama nitapita, huyo hata ukimpa Mwakenya ataflop. Telling you for free. So Roho wa Bwana tayari anashuhudia, tuko na ushahidi kutoka ndani ya kwamba sisi ni wana wa mwanamke aliye na mimba ako na ushahidi kutoka ndani. Nilichobeba ni mtoto, kile nangojea ni miezi 9 nizae. Sijui ni mvulana ama msichana, lakini nimebeba mtoto. Faida ya 4 ni urithi. Patie verse 17. Tuko na urithi. We have
inheritance. Verse 17. Na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Ndani ya huu ufalme tuko na
urithi. Na ule urithi hatutangojea mpaka tutakapofika
mbinguni. Huo urithi tunatumia tukiwa duniani.
Kuna nyimbo zile tunaimba damso. Mwikulu mabere konyene. Sihitaji mabere mwikulu, nahitaji mabere hapa, nahitaji vushi hapa, nahitaji vyakula hapa.
Hiyo matunda nahitaji hapa, hiyo dhahabu nahitaji hapa, hiyo fedha nahitaji hapa, hiyo nahitaji hapa. Tunataka urithi huo mahali hapa.
Alafu ya mwisho ni kwamba tunateseka na yeye ili tukutukuzwe na yeye. Mateso ni sehemu ya kuwa wana. Hakuna amen pale. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini haishii pale. Mungu anamuokoa na haya yote. Kanisa la Bwana, tunapokutanika asubuhi hii ya leo, Roho wa Mungu anatukumbusha tumepewa roho ya uwana. We have been given the spirit Of adoption. We have been given adult status and we have been brought into the family of God to enjoy. Like the sons of Joseph that were adopted
by Jacob, like Moses that were adopted by Pharaoh's daughter and brought into the family of Pharaoh.
Mchana huwa leo nahisi mtu anasema, mchungaji, nasikia Roho wa Mungu akishuhudia ndani ya moyo wangu, nahitaji kupandisha kiwango changu cha ibada, kiwango changu cha maombezi. Nataka kuendea vitu vilivyo vyangu nikavipokee, nikavidai, nikavichukue. Sijavipata kwa sababu sijaomba. Na neno la Mungu limekuja kunipa maarifa na uwezo. Simama kwa miguu yako tunapoomba mchana huu wa leo. Waimbaji wako wapi? Tunamwamini Mungu Jehova mchana wa leo. Tuchukue dakika chache tu kuisikia, kukuitisha na kumbariki Bwana kwa sababu ya huyo roho wa maombezi, huyo roho anayetuokoa,
huyo roho anayetuongoza, huyo roho anayeshuhudia ndani mwetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu.
Kuna wimbo unasema, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo.
Watenda mambo makuu,
Inua mikono yako miwili mbele ya Bwana. Inua hiyo mikono miwili tunapomwambia Bwana na ijulikane mchana wa leo.
na ijulikane duniani kote,
Inua hiyo mikono miwili mbele ya Yesu. Wow.
na ijulikane wewe ni Bwana, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, sema na ijulikane, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane, na ijulikane
Inua mikono miwili mbele ya Bwana. Father, we give you praise. We call on your name today.
Fungua kinywa chako mtoto wa Mungu, tunaliita jina la Bwana, twalibariki jina lenye mamlaka lipitalo majina yote. Twapokea roho wa Bwana, twapokea roho wa ushindi atokanaye na Bwana, atuongozaye katika kweli zote, anayeshuhudia ndani ya mioyo yetu ya kwamba tu wana wa Mungu.
Baba,
Neno limetupata kama tuna ufahamu, neno limetupata tukiwa wavivi wasioelewa, tuliokirimiwa naye Bwana.
nipe ninaomba kibali kwa kunyenyekea Bwana, kama nastahili kamwe ujasiri Bwana, ninaomba ukanipatie kuomba Jehova, nipe Bwana kibali chako, nipe
Achilia roho ya maombezi, achilia roho ya ufahamu ya kila mmoja wetu aliye chini ya sauti yangu mchana wa leo, ili tukaribie kiti chako cha rehema na tukapate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
mkono mwako sote kazini Bwana, kule kanisani Baba, kibali cha uwana mwako, kibali Bwana, nipe kubarikiwa Bwana, nipe kubarikiwa, maana sina sababu sijaomba, basi ninaomba Bwana, nipe kibali Bwana, ninaomba
Vyote ambavyo umetukirimia vinakuja kwetu. Wewe ni mchungaji mwema, na mchungaji mwema uliyetoa uhai wako ni kwa ajili ya kondoo. Ndani ya nyumba ya Baba kuna vyakula na vya kusaza. Tunanyosha mkono wa imani wa kupokea, tunanyosha mkono wa imani wa kupokea vilivyo vyetu tulivyopewa na Bwana bure.
kwa sababu kuomba vibaya, ninakuita Roho Mtakatifu ndani yangu, nisaidie kuomba toka rohoni katika
Tumepokea. We have not received the spirit of fear, but the spirit of power, the spirit of love, the spirit of sound mind.
urithi na kubarikia nishike katika dunia hii, mambo mazuri yaweze kuwafikia katika jina lako Yesu.
We renew our relationship with our Father.
Baba, naweza kurithi wote katika dunia hii nikiwa ni Jehova.
Twafanya upya maisha yetu na wewe, imani yetu ndani ya Bwana.
Nina urithi wote Bwana ambao Bwana uliniwekea, ambao Bwana nje urithi wa rasilimali, urithi wa wako, urithi wa kibali katika mbele yako, urithi wa uwana,
Tunapokea mchana wa leo, twalihimidi jina lake, twalitukuza, twanyenyekea. Ametutenda mema. We go for what belongs to us. We are partakers of the divine nature of God. We partake of every single blessing.
urithi urithi wa uweza,
We partake of every miracle. We partake of the blessing that have been bestowed upon our life, bestowing favor, executing judgment on our behalf in the name of our Father, in the name of Jesus.
Baba, ninaomba nipe nguvu zako, nipe urithi wako, nipe urithi wako katika wewe Yesu ulinipa Bwana, uliponiita nikakupokea Kristo, ukanilipa kibali, nikafanyika mwana.
Every barrier and every hindrance from our side, every spirit of doubt, every spirit of unbelief, we break it today.
Ninaomba urithi huu basi, ninaomba kwa katika kukosa kujua kuomba, hata katika tamaa mbaya niombe Bwana, ninataka yako basi, ninaomba Bwana, nipe
We advance in the realm of the Spirit. We partake of our possession in the land of the living in the name of Jesus.
As you take
Twakubaliana mbele zako mchana wa leo, twafundisha maarifa, twafundisha hekima, twafundisha kutembea ndani ya ushindi kwa jina la Yesu, jina la ajabu lipitalo majina yote, the name that is above every name.
Baba, nikadumu matendo yako Baba,
Turn around the captivity, break yokes today, destroy yokes,
matendo yako makuu Baba, katika ukweli na udhihirisho Baba, katika ukweli siyofikiria tena Baba, katika ukweli, katika roho na katika asili, nikataka na kudhihirisha Baba baraka zako, nikadhihirisha utendaji wako Bwana, nikadhihirishe kutenda kwako Baba katika maombi niliyoomba, katika kila nafasi niliyokuwa ndani Baba, katika kujua Kristo, ni kwa sababu pale umeniumba kutambua haki zangu, kutambua kusudi, kutambua kusudi la kuishi, kutambua kusudi la kufanyika mwana, kutambua
break barriers in the name of our Father. Minister in the lives of the people of God. Wipe away tears to the praise and to the glory of the name of our Father. Wafuta machozi toka ndani ya macho yetu, watuinulia kiwango, watutangulia, watutukuza, kwa maana wewe ni mwema. Father, we thank you. Father, we bless you. Father, we give you the Father, we give you the glory. Father, we partake of it today.
No one to be compared unto you, Lord.
kusudi la mwito ulionipa Baba, nikaweze kupokea hata kutambua kusudi na mapenzi ya kuweza kusonga mbele, umuhimu wa kuweza kusonga mbele, umuhimu wa kutembea mbele, umuhimu wa kupanda milima kwa imani, umuhimu wa kuishi katika imani, umuhimu wa kupokea ulinzi wako Baba, ni Bwana, ulinzi na ulinzi wako Baba haushindwi kamwe rohoni, hata katika ulimwengu wa asili.
We worship you and we thank you, God, Father. Lord, you worthy, Lord, we give you, Nani mwingine kama wewe? Sifa na utukufu
Yesu Baba, kibali cha kuomba hata na kusikika mbele zako Baba, na kuishi kutamani mambo yaliyo ya kimbingu Jehova, kufanyika Bwana katika matendo, katika matendo Baba, nikadumu katika uwana. Ninaomba asubuhi, ninaomba mchana, ninaomba jioni ya leo Yesu, basi Bwana, kwa rehema zako e Bwana, ukaweze kuniweka sawa na moyo wako Baba,
Baba, narejea
Sawa na ahadi zako, sawa na rehema zako, ukaweze kukumbuka.
Baba narejea, Baba narejea, Baba narejea.
Kumbuka kanisa lako, kumbuka watoto wako, tukumbuke praise, tukumbuke HR, tukumbuke washirika.
Sema Baba narejea, Baba narejea, Baba narejea,
Baba, ukatende sawa na
Sema Baba narejea,
Baba narejea, Baba narejea,
Baba narejea, Baba narejea, Baba narejea, Baba narejea. Baba nikumbuke,
Baba nikumbuke, Baba nikumbuke, Baba nikumbuke.
Sema Baba nikumbuke,
Baba nikumbuke, Baba nikumbuke, Baba nikumbuke.
Ukibariki unibariki Baba, ukibariki unibariki, ukibariki unibariki, ukibariki unibariki, sema kibariki unibariki,
Kibariki unibariki, kibariki unibariki, kibariki unibariki.
Ukisamehe unisamehe Baba,
Unisamehe, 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 unisamehe.
Ukiinua uniinue Baba,
Uniinua, uniinue, uniinua, uniinue, uniinua, uniinue.
Wonderful God, mighty Savior, dear Abba Father, Roho wa Mungu unapohudumia wanao mchana wa leo, Bwana unapowatenda mema, twakupenda, twakushukuru. Asante kufuta hayo machozi. Asante kwa mwanzo mpya Jehova.
Asante kwa kutawala wana. Oh, katika jina la Yesu. We honor Jesus. Baba tunakubariki. Baba tunakuamini. Tunalibariki jina lako mchana wa leo.
Amen. Amen. Labda wewe ni mhitaji katika eneo lote la uhitaji wa maishani mwako, na unasema mchungaji, kabla hujairisha hiyo sehemu ya maombi, simama pamoja nami katika hili hitaji. Mahali ulipo unaweza inua mkono wako juu kwa ishara ya kumwambia Yesu, niko hapa. Anapozuru wengine asikupite, anapozuru wengine akutembelee, kuonekanie.
Wewe ni mgonjwa, wewe ni mdhaifu, wewe umekosa amani. Oh, umefika kwa njia panda na uejewi uende mbele ama urudi nyuma, uende kushoto ama uende kulia. Kuna sauti nyuma ambayo inasema hii ndiyo njia, kaiende. Jehova Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Baba ninakupenda na Baba ninakuamini kwa neno ambalo umeliletea mchana wa leo, ya kwamba umetupatia roho sio ya kutufanya watumwa, bali umetupatia roho ya kutufanya wana katika familia yako. Na Baba, kuna mahitaji yanayoinuliwa mbele zako mchana wa leo.
Linainuliwa mbele zako mchana wa leo katika eneo lake la hitaji. Jehova, jitukuze. Aliye mgonjwa tunanena afya toka kwa utosi wa kichwa hadi katika wayo wa mguu. Bwana wa mabwana, kuna familia zimewakilisha mahali hapa, na Bwana asipojenga nyumba, ajengaye afanya kazi bure, na Bwana usipoulinda mji, aulindayo akesha bure. Kwa kila familia iliyowakilishwa ikakosa amani na uelewano na utulivu ama hitaji lolote ndani ya zile familia, Jehova onekana. Kwa huyu mtafutaji kazi anapoanza wiki hii, Baba, weka milango iliyo wazi mbele zake na aachilie kibali cha kuajiriwa, cha kupokelewa na kukubalika juu ya maisha yake. Sante kwa wadogo walio miongoni mwetu, uliwapenda, uliwapokea na uliwabarikia. Baba, tubariki sote sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo twaomba tukishukuru. Amen. Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi.
Wow. Kuna yeyote ambaye hajapokea Yesu Kristo, hajaokoka, hajafanya maisha yake sawa na Kristo, na unasema kabla tujairisha ibada unataka kupeana maisha yako kwa Kristo? Amen. Now tunataka tuingie katika ibada ya pili na ibada ya meza ya Bwana. Wapendwa, tunaweza kuketi. Tunaweza kuketi nikisema neno moja, hatimaye tumwabudu Jehova. Amen. We thank God. Meza hii ya Bwana ambayo tunashiriki mchana huwa leo ndiyo iliyookoa taifa la Israeli kutoka utumwa wa miaka 400. Na kama utaniruhusu tu nisome mstari mmoja tu peke yake, hatimaye tumwabudu Jehova na itakuwa vizuri kwetu. Amen. Amen. Kitabu cha Kutoka 12 ni maagizo ambayo Musa alipewa kwa ajili ya Pasaka ya kwanza iliyosherehekewa Misri. Wamchukue mwanakondoo asiye na doa lolote, asiye na alama yoyote, wamchinje na wapake damu katika milango ya nyumba zao. Lakini kinachonivutia sana ni mstari wa 4 unasema, and if the household be too little for the lamb, let him and his neighbor next unto his house
take it according to the number of the souls. Every man according to his eating shall make your account for the lamb.
Kiswahili inasema, na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo,
basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana kondoo.
Watu wa Kawangware, sikia. Hakuna siku familia yako, nyumba yako, hitaji lako litakuwa kubwa kuliko mwanakondoo. Hujaelewa kile Bible inasema. Bible haijasema ikiwa nyumba yako ni kubwa kuliko mwanakondoo. Haisemi hivyo. Inasema na ikiwa watu wako ni wachache. Kila siku mwanakondoo ni mkubwa kuliko hitaji lako.
Mwanakondoo ni mkubwa kuliko nyumba yako. Mwanakondoo ni mkubwa kuliko magonjwa yako. Mwanakondoo ni mkubwa kuliko hitaji lako. Mwanakondoo ni mkubwa.
The lamb can never be smaller than your house. The lamb is always bigger. Kwa hivyo tunaposhiriki leo, kiri ndani ya moyo wako ya kwamba mwanakondoo huyu Ninayeshiriki mwili wake ni mkubwa kuliko machozi yangu, ni mkubwa kuliko hitaji langu, ni mkubwa kuliko hitaji.
Jina.
My burden is smaller to the Lamb. Mimi huwa nafanya na wale walioandaa hii meza, kwa hivyo sijui nani aliyoiandaa, hao ndio wangekuja hapa mbele ili nikishamaliza kunena haya ambayo ninanena watakuja. Mnaipeana ama wanakuja? Wanakuja. So you will be lining here. Oh, I don't know. Mimi nitafanya vile mnafanya.